Assalamu alaikum. Kwa ndugu zetu wa Kristo, amani ya Bwana iwe nanyi. Kwanza ni masikitiko makubwa sana, maana idadi naona hapa sisi ni wachache. Tumejitolea kukuja kupinga sheria ya mwanadamu na kuunga sheria ya Mwenyezi Mungu. Kama ingekuwa ni siasa, hii kiwanja ingejaa, lakini leo kwa sababu ni mambo ya Mwenyezi Mungu, leo watu hawawezi kufika hapa, wanaogopa Mwamerika ambaye ni binadamu kama sisi na ambaye tuna haki ya kumwambia kama ni lazima munataka mashoga, wapeeni visa muwapeleke kwenyu Marekani. Na hebu niseme hivi, tulileta mswada katika bunge. Mimi nilileta mswada wa kupigana na mambo ya usagaji na ushoga, nikamaliza. Ndugu yangu Kaluma akaleta bill katika bunge la taifa ambayo bado iko, tunasubiri iletwe katika bunge kisha imwendee rais wa Jamhuri ya Kenya atie sahihi. Lakini Supreme Court imeturuka, badala ya kungoja matokeo ikaenda na kusema wapewe mashirika, waunde mashirika waweze kujirejista. Mimi nauliza, kuna mtu yeyote amezuiliwa kwenda supermarket? Kuna mtu amezuiliwa kwenda kanisani? Kuna mtu amezuiliwa kwenda msikitini? Kuna mtu amezuiliwa kufanya kazi? Haki gani hii mashoga wanataka? Maana tunaambiwa sisi sote ni binadamu na binadamu wana haki sawa. Hakuna binadamu shoga mwenye haki zaidi ya mwingine. Shehe hapa ameniambia tusichochee. Mimi nasema dawa ya moto ni niseme nisiseme? Nataka kusema hivi, na mimi sisemi sheria zangu. Katiba ya Kenya imekataa, katiba ya Kenya imekataa. Kwa hivyo sielewi watu wa Supreme Court walikuwa wanasoma katiba gani. Pili, kama wewe ni Mkristo fuata Ukristo, kama wewe ni Muislamu fuata Uislamu. Biblia inasema waueni, sio Muhammad Ali. Biblia inasema wafanye nini? Qurani inasema waadhibiwe, sio mimi nimesema. Qurani inasema basi dawa ni hiyo, kwa sababu sasa ni lazima tulinde mji wetu. Na nimesikia hapa mwenyekiti akisema NGO wanawaandikia barua, waambieni waniandikie mimi, wawachane na nyinyi. Hata haya mashirika yanaongozwa na mashoga na wasagaji. Katika haya mashirika yanajifanya kutetea haki za binadamu, lakini wanatetea haki za mashoga. Katika bunge la taifa nilimwambia balozi wa Marekani hapa nchini Kenya, kama kweli mnawapenda, kwa sababu Afrika mumemaliza, nchi za milki za Kiarabu mumemaliza, mumetoa viongozi, mumeua viongozi kwa tamaa yenu ya mafuta kuendeleza nchi yenu na kubomoa nchi nyingine. Mumeangusha dini katika nchi tofauti tofauti na kuleta sheria zenyu. Mumeua watoto wetu kwa jina ya ugaidi. Hakuna kitu hamujafanya dunia hii. Afrika mumemaliza, na sasa Afrika wana nguvu ya kitu kimoja. Sisi hatuna family planning. Sisi hatuna nini? Sasa mnataka kutuletea family planning ya Masenge na wasagaji. Wewe balozi wa Marekani, please listen to me. If you are really interested, if your government is interested in this thing, take them to your country and let them perform there. This is not our law. We will respect as a country the foreign policy between Kenya and America. But we are not going to accept on America mingling with Kenyans affair. We are God-fearing people. Sisi tunaogopa Mungu, hatutakubali sheria hizo za Marekani. Kwa hayo machache, mimi nakimbia sehemu zingine, na wale viongozi wote mliowachagua waambie hii ni daraja ya kupimwa, hakuna kutuma mtu, jilete mwenyewe hapa.
Sipunguze lolote nimesema. Wapelekeeni Marekani, wapatieni wazungu, muwaambie nimesema dawa ya moto ni moto.
Kenya na wote ambao wanaunga mkono jambo hili, tusaidie ili wakaweze kuelewa, serikali ikaelewe na wote wakajue kwamba sisi wa Kenya tumekataa jambo hili. Naomba mchana wa leo ya kwamba utupe kibali, e Mungu, ya kwamba jambo hili tumelitangaza likaonekane katika ulimwengu mzima ya kwamba Mombasa tumekataa jambo hili. Asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi, e Mungu wa majeshi, umetulinda na ukatuhifadhi, na jambo hili tumelikataa na hata mbingu pia imelikataa. Nimeomba hayo nikiamini kupitia kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Amen. Sasa.
Takbir! Takbir! No LGBTQ. No LGBTQ. No LGBTQ. Kufuatana na wakati, tukingojea wengine waweza kachelewa kidogo, tusiwaweke sana. Tutaanza hafla yetu kwa maombi ambao mpaka sasa hivi tutaongozwa maombi ya Kiislamu na Kikristo. Tuweze kuanza, wengine watakapofika pale ambapo tutakuwa tumefikia, tutasonga mbele. Tutamuomba former Chief Kadhi Ahmed Kasim, Sheikh Ahmed Kasim asonge aje atufungulie kwa maombi.
Sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu, Bwana wa walimwengu, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, mfalme wa siku ya malipo. Wewe peke yako tukuabudu na kwako peke yako tunataka msaada. Tuongoze njia iliyonyoka, njia ya wale uliowaneemesha, isiyokuwa ya wale waliokasirikiwa wala ya wale waliopotea. Tukuomba ewe Mwenyezi Mungu uwape hikma na uwape ushujaa viongozi wetu wote wa Kenya ya kukataa mambo haya ya LGBTQ, na tujalie tuwe ni katika nchi ambazo zitakuwa zimeondokewa na mambo ya vitu kama hivi kutangazwa. Tukuomba ewe Mwenyezi Mungu wajalie wale ambao waliathirika kwa mambo kama haya, basi waepushie shetani, sababu shetani ndiye ambaye anawatia tia ili waweze kujitangaza na kufanya kama mambo haya si mambo ambayo ni ya madhambi. Tukuomba ewe Mwenyezi Mungu wajalie watu hawa wawe ni wenye kupona pindi watakapotaka kupona, kwa sababu wao ni lazima warudi kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu aweze kuwaponesha na kawaondoshea mambo kama hayo. Tukuomba ewe Mwenyezi Mungu ujalie walinde watoto wetu, ikiwa ni katika mashule, ikiwa ni katika madrasa, ikiwa ni katika majumba yetu, wayatukie mambo kama haya na wasiwe wenye kuyafuata mambo kama haya, na wawe ni wenye kuepukana na mambo kama haya. Tukuomba ewe Mwenyezi Mungu utujumuishe sote sisi Waislamu, Wakristo na wote wengineo ambao wana dini tofauti tofauti, ili tuwe pamoja katika kulipinga jambo hili, na ili iwe ni sababu ya kuwa jambo hili liwe la halitofaulu katika nchi yetu ya Kenya. Tukuomba ewe Mwenyezi Mungu utuepushie njama za wale ambao wataka kutuletea mambo kama haya. Kila ajaye na shari waijua yake siri, ivunje yake dhamiri, asiweze kusimama. Amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.